Mengine, familia moja katika kaunti ya Kirinyaga inaomboleza kifo cha jamaa yao aliyeuliwa wakati wa maandamano ya Juni mwaka huu. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Biwi la simanzi limetanda katika mtaa wa Kagumo, kaunti ya Kirinyaga. Jamaa na marafiki wamekongamana katika kijiji hiki wakijawa na huzuni wanapomkumbuka marehemu Brian Maina mwenye umri wa miaka 28 aliyefariki kupitia njia tata mnamo tarehe 25 mwezi wa Juni mwaka huu.
Baada ya masaa kama 4 hivi, ilikuwa masaa ya saa 8, ndio tulipata ripoti ya Brayo amegongwa. Alikuwa kwa maandamano na amegongwa na askari.
Huyu ni Penina Wairimu, mamake marehemu Brian, bado angali kukubali kifo cha mwanao, huku akitusimulia jinsi alipokea habari ya kifo cha mwanao anayedaiwa kugongwa kichwani na afisa wa polisi.
Sasa kuniambia ukweli, akaniambia tu Brian amegongwa. Nikamwambia mpelekeni hosi, nikaambiwa shapelekwa hosi. Na sasa kuja nikaambiwa huko, nikasema mimi nataka kwenda nyumbani. Kufika kwetu nikapata kuna maandamano mingi sana. Nikaenda kujificha Catholic. Kufika Catholic mama alikuwa huko akanisaidia, akanitafutia gari. Kakuja mpaka Kangaita. Nikasema auntie yangu anakaa Kangaita. Sasa nikikuja bado napigiwa simu tu. Huyo mama akaninyang'anya simu, akaongea na auntie yangu, akamwambia msichana wako niko na yeye na nasikia ni kubaya.
Alipofikishwa hospitalini kwa huduma za dharura, ukaguzi ulibaini kuwa Brian aligongwa kichwani na kifaa butu kilichovunja mifupa ya ndani na kusababisha kifo chake.
Ni kugongwa na fimbo, ni kugongwa sababu alipogongwa aligongwa hapa hivi nyuma, akawa na crack, akawa na internal bleeding. Kwa hivyo picha inaonyeshana ni internal bleeding baada ya kugongwa.
Nataka haki ifanyike kwa Brian wetu. Ule polisi alimgonga kichwa achukuliwe hatua, kwa sababu sio vizuri kuendelea na mbele na kupiga watoto wakati wanatetea haki yao.
Familia hiyo sasa inalilia haki kwa marehemu ambaye pia alikuwa baba ya watoto wawili na mfadhili mkuu wa familia hiyo.
Hivyo Brian alikufa akitetea haki zao kama wajenzi wale wengine katika Kenya hii. Kwa hivyo ningependa serikali ipatie Brian haki ambayo anastahili kama wale watoto wengine wote.
Maina atazikwa siku ya Ijumaa wiki hii ambapo jeneza lake litafunikwa na bendera ya Kenya, ishara tosha kuwa yeye ni shujaa. Elizabeth Atieno, TV47.